Jina naitwa Kenneth Angomwile Mwansebe, ni diwani wa kata ya Lupepo. Kwanza naishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi na namshukuru mama yetu ametuona wana Lupepo kwa kutujengea zahanati nzuri ambayo haina mfano. Pili, namshukuru mbunge wetu Mwantona kwa ajili ya kupambania hiyo zahanati mpaka imejengwa. Kwanza alianza na mabati, alitupa bati 100 kwa ajili ya hiyo zahanati. Kwa hiyo naishukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutujali Watanzania na wana Lupepo. Kwanza tulipata shida sana kwa ajili ya wagonjwa. Walikuwa wanabeba kwenye machela kilomita karibia 11 kufika mpaka zahanati ya Lupepo. Igogwe karibia ni kilomita 14 kufika Igogwe. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sasa tunatibiwa pale pale Kyosa. Kwa kweli tunamshukuru sana sana Mwantona kwa juhudi zake kwa ajili ya kufuatilia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wanamshukuru sana sana mama kwa sababu hivi vitu vimetoka wakati mama ni kiongozi. Kwa hiyo hawana budi kumshukuru kwa sana kwamba sasa wameokoka. Ahadi ya wana Lupepo kwa Mheshimiwa Rais, sisi rais ameshapita moja kwa moja, tunapambana sisi wa huku chini. Hata mbunge kwa kweli wana Lupepo wanamshukuru kwa misaada aliyotupambania. Yaani tunajisikia ni kama sasa sisi wana Lupepo tuko juu ya wengine. Kwa hiyo tunamshukuru, aendelee tu kutupambania, na sisi ahadi yetu ni kumpa kura. Sisi hatuna hela wala cha nini. Kwa hiyo na vile vile mimi huku nani mdogo wao, na mimi natekeleza, wakishusha vitu nasimamia kwa makini. Ndio maana zahanati iko vizuri, imejengwa vizuri kwa ajili ya usimamizi wetu, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wajumbe wote tulishirikiana kwa ajili ya kusimamia pamoja. Tusiwasahau watendaji, tulisimamia kwa nguvu zote, na ushirikiano ndio unaotufanya kwamba wana Lupepo tung'ale.
Kwa majina naitwa Ernest Joani Bukuku, mwenyekiti wa kijiji cha Kyosa katika kata ya Lupepo. Asante. Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutujengea zahanati yetu kama wananchi wa Kyosa, kuanzia bati mpaka kuisakafia mpaka tumeizindua tarehe 30 mwezi wa kwanza. Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge. Kabla zahanati haijajengwa, kwa kweli tulikuwa na tatizo kubwa. Tulikuwa tunabeba watu kutoka kwenye kata ya Lupepo hapa kijijini Kyosa kwangu hapa mpaka kupeleka Igogwe ambapo ni kilomita nyingi sana. Tulibeba kwa machera. Kwa sasa mpaka sasa hivi mpaka hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa mbunge alivyotusaidia mpaka ambulensi zinakuja kuwachukua wagonjwa, kwa kweli ni fursa kubwa ambayo tunampongeza.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Eri Ngirime Mtatira, ni katibu kata wa kata ya Lupepo. Awali ya yote nawashukuru waandishi wa habari kufika katika kata ya Lupepo, hususan kijiji cha Kyosa. Katika hilo nawashukuru. Lakini namshukuru Mungu alipotupa nguvu na afya kwa kufikia siku ya leo. Cha kwanza kabisa ni kwamba namshukuru Mheshimiwa Mbunge Mwantona katika kata ya Lupepo amefanyia mambo mengi makubwa. Vitu vingi, miradi mingi amezindua katika kata ya Lupepo ambayo mingine bado naendelea, mingine imekamilika. Kwa Mheshimiwa Mbunge namshukuru sana sana sana. Ukija katika zahanati ya Kyosa, zahanati ya Kyosa imekaa miaka mingi sana ambayo wananchi wa Kyosa walikuwa wanabeba watu kupeleka hospitali ya Igogwe kituo cha afya. Lakini amesaidia mpaka sasa hivi kituo cha afya kimefunguliwa. Zahanati ya Kyosa watu wanaendelea kunywa dawa. Kwa katika hili mheshimiwa namshukuru. Lakini kuna sehemu za Mpombo kuna zahanati tunakunywa, kuna Kakindu zahanati tunakunywa, Lupepo tunakunywa. Lakini kuna Rusungo shule ya Liale tunataka kuzindua mwaka huu, tunamshukuru mbunge. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru. Naamini zawadi kubwa mbunge ni tarehe 27 mwezi wa 11 kata ya Lupepo, zawadi yetu tutatoa kwenye sanduku la kura. Kwa tuko pamoja na yeye. Naomba tuendelee kutusaidia. Katika kijiji cha Kyosa hii kata ya Lupepo, wakati zahanati haipo, kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu.
Baba zetu walikuwa wanabeba watu kwa machela kutoka Kyosa hadi kituo cha afya Igogwe, hospitali ya Igogwe ambayo ni kilomita zaidi ya 20. Lakini naamini mbunge alipofanya hivi kuweka zahanati Kyosa itakuwa ndio ukombozi wa wana Kyosa kwa kutokubeba watu kwenda kituo cha afya Igogwe. Wananchi wa kata ya Lupepo, naomba tuungane tuwe pamoja na Mheshimiwa Mwantona ili akaendelee kutusaidia, na hususani wananchi wa kijiji cha Kyosa ambapo tulipo hapa. Mwantona amewasaidia pakubwa sana sana. Kwa fadhila yake naomba tarehe 27 mkatoe fadhila kwa Mheshimiwa Mwantona.
Kwa jina langu naitwa Lauti Balile Luketa ambaye nakaa kijiji cha Kyosa, kitongoji kijiji cha Kyosa, kitongoji Kyosa. Nashukuru kwa yote. Namshukuru mbunge wetu ndugu Mwantona kwa kazi aliyoifanya, pamoja na mama yetu Samia Suluhu kwa kazi aliyoifanya hapa Kyosa. Hatukutegemea kuwa tutakuwa na zahanati kama hivi, lakini tunashukuru katika uongozi huu, katika kupitia chama cha CCM. Ninashukuru sana kwa hongera kwa mama yetu Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu ambaye aliyempelekea hii taarifa, Mama Samia Suluhu, kwa kutuletea hii zahanati.